Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ni kawaida siku ya Ijumaa, na hili ni juma la mwisho la mfungo pili, twalisubiri insha Allahu taala wiki ijayo tuingie kwenye masiku matukufu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe umri mrefu na afya njema tupate kuyafikia masiku matukufu insha Allahu Taala. Kadhalika tumuombeni Mwenyezi Mungu wakati kama hunu na siku kama hini na saa kama hini na sehemu kama hini, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake. Kila aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie madeni yao. Walovundikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awaungeunge. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama salama, salama salimini. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Walioandikiwa safari ya hija Mwenyezi Mungu awawafikie na watakabalie. Na sisi Mwenyezi Mungu atujalie atupe hatua, kama si mwaka hunu ni mwakani insha Allahu Taala. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin amin. Tukiwa tuko mwezi 27 wa mfungo pili, bila shaka Ijumaa itakalokuja tutakuwa tumeingia katika masiku matukufu. Maashara alhadhirin, tumekabiliwa na siku tukufu sana. Twaweza kuzungumza kwamba hizi siku zilotukabili ndio siku muhimu katika umri wa kila mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi, hakuna siku, ma min ayamin al'amalu salih, hakuna siku zozote amali njema yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Elewa kwa makini hapa. Siku ambazo kwamba Mwenyezi Mungu apenda zaidi ya amali njema, yani kwake zapendekeza zaidi. Siku zote Mwenyezi Mungu azipenda amali njema, lakini hakuna siku ambazo kwamba amali njema zapendwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama al-ashrul, hizi haya masiku 10. Haya masiku 10 ndiyo siku ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda zaidi kuona watu wafanya ibada kwa wingi. Na itoshe ikiwa wewe utatosheka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati ataka kutuonesha utukufu wa jambo hukiapia kile kitu ili tuelewe kwamba vitu vyote lillahi ma fi samawati wa ma, hakuna kilioko mbinguni ila cha Mwenyezi Mungu, hakuna kilioko ardhini ila cha Mwenyezi Mungu. Bali Mwenyezi Mungu akatuelezea zaidi, wama tahta thara, hata kilioko chini ya mchanga ni chake. Lakini kuna vitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda kujinasibisha zaidi na vitu kama hivyo, kwa sababu vina cheo. Sasa ukiona Mwenyezi Mungu ameapia na jambo, ameapa kupitia jambo, ilikuwa tosha aseme kwa utukufu wangu, kwa ukubwa wangu, kwa ungu wangu.
Muelewe kuna vitu kwangu hivyo vitu vina utukufu sana. Akatuapia ndani ya Qur'ani, sura ya somwa mpaka siku ya Kiyama, akatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal fajri wa layalin ashr. Wanavyoni wakatoelezea tafsiri ya wal fajri na hapa na wakati wa alfajiri, wakasema kwamba ni kila wakati wa alfajiri Mwenyezi Mungu amewapia. Wengine wakasema la, walfajiri makusudio yake ni alfajiri ya kwanza ya mfungo tatu. Wengine wakasema la, walfajiri makusudio yake ni alfajiri ya siku ya Arafa. Wengine wakatuambia walfajiri maana yake ni siku ya alfajiri ya yaumun nahar, siku ile ya Idi. Kwa hiyo itilafu iko katika ni siku gani katika haya masiku 10. Je, siku ya kwanza ya mfungo tatu ni siku ile mwezi 9 wa Arafa au ni mwezi 10? Na hapa nataka niwape tanbihi moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walfajri wa layalin ashri, masiku 10. Ataka kila mmoja apate masiku 10. Usiwe na hamu mwenzako aanza lini, kuwa na hamu wewe utayapata vipi haya masiku 10. Walfajri wa layalin ashri. Yatosha hichi kiapo kwa yule ambaye kwamba aelewa. Ndio Mwenyezi Mungu mwishowe akaeleza akasambia walfajri wa layalin ashri washaf'i walwatri wallayli idha yasr hal fi dhalika, yani haikuwa katika haya niliyoelezea qasamun, ni kiapo lidhi hijr, kwa mwenye akili. Yule mwenye akili ataelewa kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aape kwa masiku kama haya. Lakini haya masiku ni matukufu. Haya masiku yamechaguliwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, dhalika fadlullahi yutihi wa yutihi ma yasha. Mwenyezi Mungu humpa mtakaye fadhila yake na hukipa kitakacho. La yusalu amma yafal, haulizwi kwa nini ukayachagua masiku haya 10, kwa nini ukayatukuza masiku kama haya 10. Ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ameumba viumbe tofauti tofauti. Akaumba malaika, akajalia baadhi yao ni watukufu, akamjalia Jibrili ndio malaika bora kushinda malaika wote. Akaumba wanadamu, akajalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mbora kushinda wote. Akaumba mawe, akajalia Hajar al-Aswad ni tofauti na majiwe yote. Akaumba maji, akajalia maji ya Zamzam ni bora kushinda maji yote. Akaumba siku, akajalia siku ya Ijumaa ni bora kushinda siku zote. Akaumba miezi, akajalia Ramadhani ni bora kushinda miezi yote. Lakini akachagua masiku, akajalia haya masiku 10 ni bora, bali wanazuoni wasema ni bora hata kushinda yale masiku 10 ya mwisho wa Ramadhani. Suala, haya masiku 10 twatakiwa tuyapokee vipi? Kaifa nastaqbilu al-ayyam al-ashr, vipi tutayapokea haya masiku 10? Ni kawaida kila mtu akijiwa na mgeni, kama mgeni anakujia wewe, lazima wale wageni wanaokuja kwako wewe watakuwa wana tofauti ya mapokezi. Wakati unampokea rafiki, sivyo utakavyokumpokea mzazi taban, ila ikiwa wewe huna adabu. Lakini haitakiwi uonekane huwahi, huna nafasi, huna wakati, wasema rafiki yangu leo yuwaja, kipenzi changu, na siku anakuja mzazi wako huna hata habari. La, tukiwa kinyume, uonekane hupati, mbona bwana huonekane, usema mama yuwaja, baba yuwaja. Kwa hiyo ikiwa mgeni una program, Na leo twaona wewe kiserikali, leo utaambiwa sijui fulani aja hapa, fulani tunataka twende tukampokee, na watu wakakosa akili wakaenda wakampokea. Maanake kukosa akili, kama viongozi tulionao sisi hawafai hata kupokewa. Wafaa wakipita watu wageuke, badala kuangalia barabarani wawape maungo. Hawana faida yoyote kwetu sisi. Lakini sisi kukosa akili tumekuwa tutasimama barabarani tumpigie na makofi na tumuinulie mikono. Ilikuwa watu wakipita watupe mate, waone kwamba sisi tuna hasira na nyinyi, sisi hatuwataki nyinyi, sisi hatuwatambui nyinyi, kwa sababu nyinyi hamtambui maslahi yetu. Na wengi huyapokea masiku kama haya kwa uso kama hunu. Ya mumin billah, ya musaddiq bikitabillah, ya mumin bi rasulillah, e unaimwamini Mwenyezi Mungu, haya ni masiku matukufu. Wallahi kuna watu leo wayatamani kuwa kaburini kutuambia jamanini, mimi najuta leo kuyaona masiku kama haya. Yapatilizeni, yafanyieni bidii, yaheshimuni, yatukuzeni. Na kawaida huwezi kwenda kumpokea mgeni na wewe ni mchafu. Bila shaka utaoga, tena utaoga josho ambalo kwamba si la kawaida, josho ambalo kwamba silo lolizoea. Pengine utafute sabuni nzuri, pengine utafute na sijui lile utafute na dodoki uisugue uonekane wang'ara, uifukize usikiwe wanukia nini. Wenda kumpokea mtu ana heshima. Je, haya masiku na sisi twatakiwa tuoge? Naam. Tuoge na nini? Tuoge na tauba. Josho ambalo kwamba tunatakiwa tuoge kuyapokea haya masiku, na nguo ambayo kwamba tunatakiwa tuivae kuyapokea haya masiku. Walibasu taqwa dhalika khair, naghtasilu bima'i tauba hatta nastaqbila hadhihi alayam. Tuoge kwa kutubia, kwa kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hastahiki mwanadamu yoyote kuambiwa hani allak, congratulation, mabruk, illa idha tasalaha ma'a rabbuhu. Man lam yatasalah ma'a rabbuhu fala yastahiqu tahniya. Yoyote ambaye kwamba hajafanya istilah pamoja na Mola wake, hajafanya maslahi. Kwani mtu teta na Mola wake? Taban, mtu hataki mambo ya Mwenyezi Mungu, mtu husema urongo, mtu huteta mpaka na wazazi. Hoyo kweli asikizana na Mola wake? Kusikizana na Mola wako ni kufuata maamri yake. Mtu hula riba, mtu hula rishwa, mtu hula mali ya haramu, mtu husengenya, mtu hufanya maasi ya haya na haya. Lam yatasalah maa rabbuh, bado hayashikamana na Mola wake. Kwa hiyo kitu cha kwanza, tupataneni na Mola wetu. Kupatana na Mola wetu kwa kuunga kizazi, kwa kuwajua wanyonge, kwa kusaidia madhaifu, kwa kuwasikitikia wenye ahlul maasiya, sio kuwakejeli, kuwasikitikia. Miskini ya Rab, warudishe na wao, waongoze na wao, waonyeshe ndia ya haki, waonyeshe ndia ya sawa, waonyeshe mazuri, waonyeshe mabaya ni wapi wayaepuke. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunatakiwa natahayya bitauba saliha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, katika suratu Tahrim aya 8, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubuni kwa Mwenyezi Mungu tauba ya kutorudia tena katika mabaya yenu, tauba ya kuwa wewe sasa ushaamua mimi sitofanya tena makosa. Na aya nyingine katika surati Nur aya 31 atuambia watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun, ikiwa muna imani Basi tubuni kwa Mwenyezi Mungu nyote tena. Kila muumini atakiwa atubu, atubie kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Angalia khitabu Allah. Atuambia watubu ila Allahi jami'an. Tubuni nyote ayuhal mu'minun. Sasa waumini, hata ukawa muumini usiate kutaka toba kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, at-taubatu ilmun wa halun wa amal. Toba ni vitu vitatu: ilmun, elimu, wa halun, na hali, aina, namna ya kutubia, wa amal, na matendo ya kuonesha kwamba wewe umetubia. Fakullama zdadat ma'rifataka bidhunub, ndiyo elimu hii. Kila ukijua dhambi ni kitu gani, baya ni jambo gani, na ubaya wa dhambi. Tatizo hatwajua dhambi ni nini, lakini hatujui tatizo la dhambi. Twajua ubaya, twajua dhambi ni nini. Hakuna aloteta hajui kwamba kuteta ni dhambi, lakini hajui ubaya wa dhambi. Angejua, subhanallah, hangeteta. Hakuna asojua kuiba ni dhambi, hakuna asojua kudanganya ni dhambi, lakini hajui ubaya na natija ya kuiba na kusengenya na kudanganya na kughushi, ule ubaya na natija anayopata mwenye kufanya kosa kama lile. Kwa hiyo kila tunapojua ubaya na natija ya makosa, ndio makusudiwa tuliposema at-taubatu ilmun, itakufanya wewe utake msamaha. Jana nilienda kwa watu wa kuumika hijama, waliponilaza wakanambia kuna tutakufanyia sijui wanahitaji wao, wawekewa tauli kisha wakumwagia mafuta fulani, kisha wawasha moto, wakuwashia moto mwilini, huna nguo, maungo wazi, tauli wanawasha moto juu yake. Ambia usiogope, utasikia moto moto, lakini kama kuna damu imegandaganda. Basi wakafanya yale ya kufanya. Mwisho akanambia mimi, ustadh, mashallah, hodari kustahimili. Nikamwambia la, nilikuwa sikuwa sisikii, lakini nikafikiria hunu ni moto wa kutibiwa unanichoma namna hii, moto wa kuadhibiwa utakuwa vipi? Nikasahau kama mimi nimewekewa moto kwa kukumbuka moto wa madhambi utakuwa vipi. Hunu ni moto nimewekwa kwa ajili ya kutibiwa, hunu ni moto kwa ajili ya maslahi ya mwili wangu. Je, moto kwa ajili ya kuadhibiwa mwili wangu utakuwa vipi? Allahumma ajirna minan nari salimin. Ndugu yangu, jaribu shike sufuria iko moto bila kitambara. Jaribu upige pasi, kwa bahati mbaya ile pasi badala ya kuweka kwenye nguo ujiwekee kwenye kiungo chako. Fikiria huo wa bahati mbaya hali yake ni namna hiyo. Je, ule ambao umekusudiwa, waquduha nnasu walhijara. Subhanallah. Sasa unapoelewa natija ya madhambi, natija ya lile kosa unalolifanya, itakusaidia kuyakimbia yale makosa. Dhunub, kullama zdatta ma'rifataka bidhunub ishtadda halat alalam lima badara min dhanbin. Kila unapojua zaidi, basi wewe utajua kwa nini mimi nikafanya dhambi, kwa nini nikakosea, kwa nini nikateta, kwa nini nikagombana, kwa nini nikamtukana, kwa nini nikamdhulumu, kwa nini nikamnyanyasa, kwa nini nikampokonya. Ama halatu toba, kitu cha kwanza anadam, kujuta.
Pili, al-iqla', kujinasua na kujitoa katika yale madhambi. Mwambie ya Rab, ya Rab, ya Rab, nakuomba usinipe tena mtihani nikarudi tena kule nilipotoka, nisitete tena, nisikosee tena, nisidhulumu tena, nisidanganye tena, nisiteteshe tena, nisikosane tena, nisiwanyanyase tena. Kila lile dhambi ambalo kwamba wewe waiona uko nayo, baada ya kujua natija yake ujute na ujitoe na umuombe Mwenyezi Mungu akuafikie uwe si mwenye kurudi tena katika jambo kama lile. Kisha alazima, uwe na maazma kwamba hutorudi tena, sitorudi tena ya Rabbi kufanya tena kosa kama hili. Ukiwa na ukweli, walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum, Mungu akijua ni kweli basi na Mungu atakuwafikia. Usimjaribu Mungu useme basi ya Rabbi. Kuwa mkweli, ya Rabbi, wasikia uchungu, kwa nini ukafanya? Kwa nini ukakosea? Kwa hiyo tunapojiandaa sasa tumeshatubia sasa tutakwambia wewe wastahiki kwenda kumpokea mgeni. Hebu billahi alaikum, niambieni kweli, wewe umealika watu kwenda kupokea mgeni, amekuja jamaa anuka kinachonuka. Nafikiri tunajua Kiswahili, kunuka ni harufu mbaya, iwe anuka chochote kile kibaya, utamwambia bwana, kama huwezi kwenda kuoga bwana usije. La la, huko kumpokea mgeni, huko kumdharau. Nataka ipatie mai angalau. Sasa na wewe na mimi na wewe, je, tutaitayarisha kuambiwa twende tukampokee mgeni au utajaza wewe? Tunaposema kwamba kitu cha kwanza ni at-tauba, tuelewe hakuna kitu kinachomweka karibu mwanadamu na Mola wake kama ibada, kama taa. Naelewa, wala aksu bil aks. Hakuna kitu kinachomweka mbali mja na Mola wake kama maasi. Ukitaka kujijua wewe uko karibu kiasi gani na Mola wako, angalia ibada uko karibu gani na ibada ya kumwabudu Mola wako. Ukitaka kujijua uko kilomita ngapi mbali wewe na Mwenyezi Mungu, angalia wewe na maasi. Ukijiona kila ukiwa uko ndani ya maasi, kila ukiwa uko mbali na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujitahidi sana, na kuna kaida yasema wanazuoni, idha jaa al-amru lilmujtahidi an yajtahid, inapokuja maamrisho kwa kuambia mujtahid fanya bidii, maanaye uthbuta ala ijtihadak, bakia siku zote. Angalia Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuhan nabiyyu ittaqillah. Je, mtume alikuwa hamuogopi? Maana yake yeye mtume mtukufu wa daraja muogope Mwenyezi Mungu. Maana yake mtume hamuogopi? La, maana yake baki siku zote wewe wamuogopa nani? Allah. Ikiwa Mwenyezi Mungu amwambia mtume namna hiyo, sisi tuambiwe vipi? Ikiwa mtume ambiwa ya ayuhan nabiyyu ittaqillaha, je sisi fakaifa nahnu? Manake siku zote tudumu katika takwa, siku zote tudumu katika kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuelewe, kila ukizidisha ibada, kila ukizidisha taa, wazidisha ukuruba kwa Mola wako. Kila ukipunguza taa, wazidisha umbali wewe na Mola wako. Hakuna kitu ambacho kwamba kitakuweka karibu wewe na Mwenyezi Mungu kama taa yako, na hakuna kitu ambacho kwamba kitakuweka mbali wewe na Mwenyezi Mungu kama maasi. Sisi Waislamu tumepata bahati, Uislamu umepata bahati. Leo sisi twaona Kenya hii ati kuna siku watu husherehekea sijui Madaraka Day, sijui Jamhuri Day, sijui nini day. Na ukiziangalia wewe, ukiuliza taarifa ya ile na mambo yalivyo, mathalan kama sisi wa Pwani, ni kweli sisi bado twasherehekea uhuru? Tuna haki kusherehekea uhuru? Tuna uhuru gani sisi? Tuna uhuru? Hatuna. Twasherehekea kunyanyaswa kuanzia Kenya iwe ni Kenya. Sasa wao wameweka ni marasimu tu hizi, lakini angalia Uislamu umetuwekea, hakuna siku imepewa ofa, ila ni hakika ni ofa kwako wewe, ni wewe tu sema mimi siitaki. Lakini billahi alaikum, ni kweli sisi twastahiki kusema sisi tumepata uhuru kwa maana uhuru? Ni kweli sisi twajivunia kuwa Wakenya au twavumilia? Ni nani hivi sasa aweza kusema wallahi sisi Kenya tuna serikali nzuri, sisi Kenya tuna wabunge wazuri? Nani? Mmoja tu hapa msikitini ainue mkono. Kila mmoja atamani, ya Rabbi, hawa wabunge wape la kuwapa wanavyotunyanyasa. Lakini hakuna Muislamu mwenye imani asema mtume naye ametuletea tabu. Aona angalia ofa hiyo, masiku 10 tena yaja. Hivi kuna watu sasa raha raha kwambia bwana, mimi masiku 10 yaja haya, inshallah Mungu anifikishe. Ana hamu nayo. Unaposikia Ramadhani humuoni mwenye imani ikikurubia Ramadhani amekaa ameshika tama, unani mti mkuu yao ha? Akwambia marhaban ya shahra Ramadhan. Hivi sasa kuna watu wendao hija, kuna watu watoka matozi, kwa nini na mimi Mungu hakuniafikia na mikenda? Asikitika. Wewe fikiria hija gharama 500,000, lakini hakuna mtu atoa hija hulipa zile gharama, na huku yuwasikitika, yuwatoa na raha na jamani, niombeeni Mungu ndaumaka maraini, ndaumaka yaona raha hey, bure. Angalia nchi kama Libya, yule azita nyuma wa Libya juu la zita, hija ni lazima kwa serikali, ni lazima, wataka utaki utapekwa Maka, nenda kafanya upumbavu wako huko, lakini wakikuselect lazima uende Maka. Mpaka leo Libya hushinda hata nchi zile za kina Imarati na nini na nini na nini. Walimnyanyasa tu ule Gaddafi wakamuua. Mpaka leo hii mwambiao mimi huu mwaka hunu serikali lazima wataka, ukiselektiwa labda wewe umwambie daktari akuandikie kwamba hufai kusafiri. Hija ni lazima kwa wao kupitia serikali, kisha utapewa hata begi upewe begi ndani kuna kila kitu, mpaka dawa ndani wamekupa kila kitu, mpaka ihramu ya kuvaa wakupa wao, hoteli ni wao wakulipia, upewe na pocket money. Mimi deni ulipiwe. Kwanza wa Libya walikuwa hawayui deni. Libya wakati ilipokuwa ya Gaddafi, nyi mwajua ilikuwa Ramadhani kila kitu una passport, una kitambulisho, ukipewa $10,000 kila kitu $10,000 hizi zako serikali yatoa, kwa sababu Ramadhani ni mahitaji yatakuwa zaidi. Hawayui kulipa mai, hawayui kulipa taa, hawayui kulipa nyumba. Sisi Kenya na sasa nyumba pia tutalipa. Yaani wewe nyumba umekodisha kwa mwenye nyumba na ukakodisha kwa serikali. Mungu na wao atawapa la kuwapa. Semeni amin. Amefurahia haya. Wao watulipishe na Mungu na wao atawalipisha maradhi kila aina awape wao. Semeni amin. Salala. Badala ngawa tupe nyumba bure. Ati kisha utuambia utakutupa nyumba bure. Wewe hizi tuketizo utakutulipiza. Jamani ni salala, hatuna akili sisi. Hizi tuketio wataka tulipe. Kweli hao wanatamaa kutupa za bure? Hey, akhi. Waarabu wanamsema kwambia idha kunta kadhuban fakun dhakura, ukitaka kunena urongo basi yuwa na ule mwandani wako naye huko mato huko humwambie mtu mimi nitaka kukujengea nyumba nikupe bure, lakini hiyo uketio mwanzo anza kulipa. Wewe nikulipe kama nani?
Mimi serikali, basi serikali mmekosa cha kulipisha watu paka nyumba. Serikali ina ndaa kweli. Mungu atawazidishia ndaa. Ingawa atatumiza sisi, lakini Mungu atawapa walacho kisishibe, kiwe maradhi kwa wao. Kila atakachokula, yoyote atakayekula haki yetu Mungu ampe maradhi, kensa isotibika. Wakiondoka kama 10, 15 namna hii watatia akili. Ya Rabbi kwa Ijumaa hini. Ya Rabbi kwa Ijumaa. Sisi hatuwezi kuingia bungeni. Bunge letu ni hili, ni misikiti. Sisi hatuwezi kumshtakia kiongozi wetu, kiongozi wetu ni Allah. Ya Rabbi, kama anavyotupangia kutunyanyasa, ya Rabbi na wao wape la kuwapa. Liwakere maisha. Kila mbunge alopitisha hii sharia hii, ya Rabbi, mpe la kumpa kwa Jumaa kama hili, ya Rabbi. Wakose raha maisha yao kama alivyotukosesha sisi raha katika maisha yetu. Semeni amin. Salala, mwanadamu amekuwa hufurahi. We kila ukiamka huchata kuangalia gazeti, huchata kusikiliza habari. Subhanallah. Haya, Mungu huko si haba, alotuumba ni yeye. Kama alotuumba wao hawa, tungekuwa upekwa kinguvu. Maashara alhadhirin, siku 10 kama hizi kuna ibada zatakiwa. Baada ya kuzungumza kwamba tunatakiwa tuziandae, kadhalika maandalizi yake, ibada yoyote yatakiwa, lakini kuna ibada tunataka tukithirishe katika siku kama hizi 10. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia katika suratul Hajj, wayadhkuru smallahi fi ayamin ma'lumat, wataka wamtaje Mwenyezi Mungu katika ayami ma'lumat. Wanavyoni wengine watuambia ayami ma'lumat ni ayamu tashriq, wengine watuambia la, ayamu ma'lumat ni hizi siku 10. Ni siku tutakiwa tukithirisha tahlil, tahmid na takbir. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Tukithirishe. Kwa hiyo maana ukithirisha, sema kwa wingi sana, iwe ndiyo dasturi. Uko kazini wewe. Abdullah bin Umar na Abi Huraira, kama hadithi ilikuwa kwenye Bukhari, walikenda sokoni siku zote wakisema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, mpaka soko lote nao likahuitikia kwa kuwasikia wao. Hawakuambiwa na Mtume, wao walisikia tu kwamba siku hizi watu wakithirisha, wakaona sokoni kule wale watengezaji funguo ni story tu, wale wazanyao papa story tu, wale wazanyao manguo story tu, wale wazanyao tamata, wate tuwapitie na wao tuwakumbushe wafanye wapende kumtaja nani? Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Na wao subhanallah, alhamdulillah. We huku sambaza M-Pesa, huku subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa, toka na mathawabu tele. Na hizi ndo ziitwa albaqiyatu. Mwenyezi Mungu asemaje? Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala, ndio kitu bora kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tukithirishe sana. Na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutuelezea hizi siku asema, afdalu ayami dunya ayyam al-ashr, bora katika siku za dunia, yani siku utakazokuishi wewe duniani, siku bora ni hizi siku 10. Wala mithluhunna fi sabilillah. Masahaba akamuuliza, je, hizi siku 10 na kwenda jihadi bora ni zipi? Mimi badala ya kupatiliza hizi siku 10, yani mtu akaenda jihadi kwa siku ambazo si siku 10 na mtu alopata siku 10, yani mimi Mungu ajalie nikajitahidi katika hizi siku 10 kufanya ibada, mwingine hakuwahi siku hizi 10, alikuwa kwa busy, lakini akasema hata mimi niende jihadi baada ya hizi siku 10. Upi bora katika hawa wawili? Sikiza Mtume swalla sallam asemaje? Wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi haishindi ila mtu ametoka yeye, hakutoka yeye tu na mali yake, wala yarji min dhalika bishai, kisha asirudi chochote, yani yeye auawe na mali atukuliwe na wale wakwenda kupigana nao. Wale waliokwenda kupigana nao sio kwa Waislamu, wakupokonye mali na wakuue. Hoyo ndio atakuwa amekuwa sambamba na hoyo. Sasa sisi hapa kuna jihadi gani? Ilobakia ni hizi siku 10 tu. Utashindwa hivi ndugu yangu, siku 10.
Siku 10 kwanza ni hizo tisia katika kufunga. Ya 10 ile siku ya Idi pia ni siku muhimu sana. Hiyo siku ya Idi ndio siku muhimu, sio siku ya lahaya. Maana wengine siku ya Idi ndio kwambia siku ya lahayai. Na hiyo yani la haya, siku ya kukosa haya, kusaga mpaka asubuhi, kukosa haya huko si kuhuisha. Kuhuisha siku ile imeitwa lahaya, yani siku Lailatul Ihya, usiku wa kuhuishwa. Kwa nini? Kwa ibada. Na ndio amu ukaona kuna dasturi, kuna juzu wanda msikiti Riadha, kuna juzu wanda msikiti mpia, kuna juzu msikiti fulani. Riadha ikaanza saa 7, ukitoka hapo mswafu mzima watu soma, mkaenda mkamalizia Bomfadhili. Usiku mzima watu huzunguka msikiti hunu msikiti hunu, wakaenda kusoma hizbu mpaka alfajiri, hakuna kulala. Kulala ni baadaye, umeswali Idi, umekwenda kusalimia watu, ukarudi ukaupaga chembe wenyewe usingizi, ukalala. Lakini siku hizi uliza wewe, sikiingia la hayai ya Allah. Hasa haya masiku 10 ngaa shika breki kidogo, yafanye masiku ya ibada. Katika haya masiku 10 kuna siku yaitwa Yaumu Arafa. Siku ya Arafa itakuja kuelezewa Ijumaa ijayo, lakini mimi niigusie tu kidogo. Hii ni siku muhimu sana. Hakuna, unajua maana hakuna, yani haikuna, hakuna katika siku za mwaka, siku za mwaka siku nga 300, siku za mwaka nga. Haya, kuna madhhabu ya Abi Hanifa, madhhabu ya Imam Malik, madhhabu ya Imam Shafi, Ahmad bin Hanbal, 360, 365, mwingine 65, 365. Ikija kwa 29 au ikija kwa 30, manake kuna bwana mmoja siku moja dereva alikuwa akiulizwa na wazungu, from here to Malindi how many kilometers? Sema sometime. Yani zile kilomita pia zingine hupunguzika, zingine ongezeka. Sometime 175, sometime 160. Kilomita pia. Ala kulli hal, hizi siku 360, 365, hakuna siku Mwenyezi Mungu huja akajigamba kwamba angalieni waja wangu. Hata Lailatul Qadri Mungu hajigambi, yani haji proud kusema angalieni leo Lailatul Qadri. Na tuelewe Lailatul Qadri dhaifu, si kama siku ya Arafa. Wajua Lailatul Qadri ikiwa Mungu amepanga ije leo, watu wawili wakiteta hakuna tena, uondoshwa. Mimi sidhani kama hizi Ramadhani zetu zina Lailatul Qadri, maana kuna nyumba watu hawakuteta. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka siku hiyo kwa maswahaba akawaambia, ilikuwa nimekuja niwaoneshe Lailatul Qadri leo, lakini nikakuta watu wawili wamegombana, Mwenyezi Mungu akaiondoa. Hao maswahaba tena, na kugombana kwa maswahaba pengine amemwaia mai machafu tu basi. Sisi sasa wewe umemtukulia mtu nyumba ya mirathi, umemtukulia hichi, umempokonya hichi, kuna Lailatul Qadri kweli kuya? Kisha si nyumba moja, nyumba ngapi kuna watesi? Lakini angalia siku ya Arafa, haiondoki. Mwenyezi Mungu huambia malaika, yubahi Allahu bihil malaika, akawaambia angalieni leo waja wangu, jauni shu'than ghubra, wamenijia wachafu, wamenijia wanyonge, ushhidukum anni ghafartu lahum wala ubali, nimewasamehe wote. Ya salam. Ha? Nawaambiwa hakuna maasi makubwa kama mtu awe kwa Arafa kisha sema do, sijui kama Mungu atansamehe. Haya ni maasi makubwa, kwa sababu ile ofa wewe ukiwekwa Arafa hata usiseme astaghfirullah, Mungu asha, manake labda umwambie Mungu sitaki kusamehewa, na utakuwa huna akili wewe. Lakini Mungu hutoa msamaha wa by force. Unajua ile by force? Kama sisi kuambiwa tulipe kodi by force, si ndio? Kuna atakaye inue mkono tumwombee dua. Twalipa by, sasa Mungu tusamehe by force. Haya, Na mwenye kufunga siku hiyo, sikiza, na hakika atakayekusikia faida hii leo hatokosa kufunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alipoulizwa an saumi yaumi Arafa, asema ahtasibu ala Allah, natarajia kwa Mwenyezi Mungu an yukaffira sanata almadhiya wal atiya, ikufutie madhambi ya miaka miwili, mwaka huu 2020 na 2020. Imam Shafi akasema huwezi kufutiwa madhambi ya mwakani ila uishi. Sasa ni dalili atakaye kufunga Arafa hatokufa mwakani. Wingi watafunga mara hii. Sijui mmenifahamu? Ikiwa utasamehewa mwaka hunu na mwakani, maana yake wewe ni dalili kwamba mwakani utafanya nini? Ukikosa Arafa imekula kwako baba, zengea na sanda kabisa ununue. Wengine wakatwambia la, kwa sababu kule kwenye Ashura Mtume alipoulizwa ile somo ya Ashura alisema yafuta dhambi ya mwaka mmoja, kwa sababu ile ya Ashura ni ya Musa, Arafa ni ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lazima iongezewe. Ile alipewa kwa sababu nyinyi si mwamsherehekea Musa, haya basi mwaka mmoja tu. Lakini sasa mwasherehekea siku ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ni ya ummat Muhammad, ikapewa miaka mingapi? Miwili. Kwa hiyo siku ya mwezi tisia ile ya Arafa, Mwenyezi Mungu yatabaha. Na ndipo pale mwanzo nikasema haistahiki mtu kuambiwa mashallah. Mathalan rafiki yako amekuita, mmenunua nyumba mpya, akakutukua ukienda villa la kisawasawa, mwambia oh, nyumba nzuri sana, nyumba oh, wonderful, fantastic, beautiful, nice, ukatelea maina mazuri mazuri yote ukampa yeye. Kweli ni nzuri? La. Ataketi mwishowe, mwishowe atatoka, ima atatoka mwenyewe au atatolewa. Mwenyewe maana kutolewa si serikali, margea margea, atakufa. Uzuri wa ile nyumba imebakia wa? Hakuna kitu chochote duniani mtu akikipata astahiki kikweli kuambiwa mabruk, lakini ni kitu kimoja tu astahiki kikweli, tukimuona yeye na Mola wake wako sambamba. Yule ambaye unamuona yuko kwa Mola wake, oho, kwa sababu sote inna ila rabbika arruja, utarudi kwa Mola. Je, umejirakibisha? Ushajiandaa kwenda kuonana naye? Ushajipanga kwenda kukutana naye? Tutarudi, hatuna budi. Lakini tutarudi vipi? Ni kama mfano wewe umepelekwa mahala kufanya kazi, watarajia urudi hapa, wewe waondoka, nyi wapumbavu, nyi washenzi. Ukirudi nani mwenye kupokea? Ni lazima uishi nao vizuri. Kwa sababu gani? Watarajia wewe utafanya nini? Utarudi tena hapa. Wallahi, mmeishi na mimi vizuri, nashukuru namna mlivyoishi, nashukuru na kama nina upungufu wowote nisameheni, ili ukirudi angalau upate mtu akwambia kongoni. Sio, mmefahamu maana kongoni? Yani akikwambia welcome ndo maana, lakini kongoni ni zaidi ya welcome. Hiyo welcome ni karibu tu. Kongoni maana yake mimi nakufurahikia, ndo maana yake. Waweza kumwambia mtu welcome hata huna maana hiyo, you are welcome. Lakini kongoni maana yake karibu sana bwana. Ndugu zangu, haya masiku yatakiwa tukithirishe swala, swala za sunna tusiate. Ambaye haswali dhuha aswali, ambaye haswali witri aswali, ambaye haswali qablia baadia aswali. Sijakwambia faradhi, na ule aswali faradhi huyu toeli, wewe utamwambia mtu swali sunna mwenyewe faradhi mambo kazi? Kama kumwambia mtu sijali mimi nitakuletea kitoweo, wewe hayapaiwa wali ataupata wapi? Atakuniletea kitoweo mwanzo siniletee no wali, mwanzo tekeleza faradhi. Ule ambaye hatekelezi faradhi atekeleze. Basi hata masiku kama haya we pia nawe hukupita hata faradhi ya Mungu huitekelezi. Kadhalika Kuna watu watakwenda kutekeleza umra wao, Mwenyezi Mungu awatakabalie. Watakwenda kutekeleza hija na umra, ila nataka kuwatanabahisha wanaokwenda hija na umra wahakikishe mwanzo wenda kwa njia airidhi yao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mwenyezi Mungu alipoitaja hija alisema walillahi ala nasi hijjul baiti manistataa, awezaye. Kwa nini akasema awezaye? Usikopeshe, usiibe, usidanganye, usidhulumu. Mwanzo lipa deni kabla kwenda kuhiji, kwa sababu akasema manistataa, faida na natija ya hija. Mtume swalla sallam asema alhajjul mabrur laysa lahu jazaa illa aljanna, hija inayotakabaliwa ni ile hija ambayo kwamba ilikamilisha sharti zake. We una akili uende ukakopeshe kwa ajili ya kwenda kuhiji? We umeambiwa mwanzo lipa deni, ukifa kisha wewe ufikiri hiyo hija itatosha, itakulipia hija, itakulipia deni? Sahaba alikufa kwenye jihadi, Mtume swalla sallam akawaambia wale masahaba walipokuwa wakisema mashallah liyahnahu aljanna, akawauliza wamedrika, wajuaje pengine adaiwa wewe? Amekufa kwenye hata kama amekufa kwenye jihadi, kama ana deni bado baba, pepo bado hajaiona. Sasa wewe ndio kutukua deni uende hija, lipa mwanzo. Sema mwenyewe hana neno. Umemwambia bwana nikupe senti zako au nende hija. Kuna mwenye mtu anamdai mtu hataki kulipwa. Usitukue deni kwenda hija. Na kama una dhulma, regesha dhulma. Una haki, regesha haki. Sisi ambao kwamba pengine hatutoafikiwa kwenda, tukithirishe kufunga hizi siku. Funga hizi siku. Ni siku muhimu sana kuzifunga. Kadhalika sadaka, tukithirishe kutoa sadaka. Tusaidiane, tuangaliane, mnyonge usimsonge, msaidie mnyonge, mgonjwa mlipie kama waweza kumtibu mtibu, mwenye dhiki. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambiaje? Man faraja an muslimin kurbatan, mwenye kumfariji muislamu mmoja tatizo moja tu, shida moja tu, faraja Allahu anhu, Mwenyezi Mungu humfarijia yeye kurbatan min kurabi akhira. Kesho yale makero yote Mungu atakuondoshea ulimuondoshea mwenzako hapa. Hana mwenye kumsababishia mwenzake kero. Maana kuna waja hapa duniani kazi yao nziungulia. Hiyo akiungulia, lakini unaweza kula kitu ukaona upanda kushuka. Kuna watu tabia yao ni hayo. Mungu amejalia kuna watu hawawezi kuwaletea watu mazuri kama wabunge wetu. Nziungulia na hazishuki kwa aktal, lakini mara hizi zitashuka kwa dua. Mara hii watapata dua kisawasawa. Yeo hapa kabla kumaliza khutba nataka tutie dua ani kuwaapiza hawa wabunge. Maana wametukoma hapa. Hatuna ndia. Hatuna ndia kuwanasihi, hatuna ndia kuambia. Wamesikia malalamishi kila siku, lakini wametuonesha power yao. Sisi ni wanyonge na sisi tutawaonesha kwamba tuna mahala tuweza kufanya nini? Kupategemea, tukaingia tukainua mikono. Sadaka, tupeane sadaka. Kadhalika silatur rahim, aloteta jamanini na mwenzake amuunge, bullu arhamakum walau bisalam. Tuunge kizazi japokuwa kwa salamu alaikum. Ingia kwenye grupu tu, salamu alaikum, hamjambo, mimi si jambo, basi. Mimi hanijibu, we msalimie, asikujibu, we fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ifsha'u salam, tusalimiane, tuwe wa kweli. Kadhalika tusome Qur'ani, tukithirishe kusoma Qur'ani, tukithirishe kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuondosha uchafu njiani. Na moja katika kuondosha uchafu njiani ni kuondosha kila ambacho kwamba chasababisha maasi. Nataka kutoa ujumbe hunu. Juzi kama mliona Meru. Jamanini, Meru toka marungi, lakini wa Meru wana akili kushinda sisi ambao huwetewa haya marungi. Juzi Meru wametangaza kuna mkoa kama hapa tuseme mathalan Kisauni hao, mwanamke atakaye kuvaa nguo ikapita magoti atapigwa mboko 70. Hela mtu alitarajia ile alikuwa tarajia litoke Saudia, si ndio?
Latoka Meru. Ulizeni Mombasa sasa wanawake utembea vipi? Ma MCA wa Mombasa hawezi kulipitisha hilo. Washindwa. Tutarajia wapitishe lipi? Tu kusema bwana, culture yetu haitakiwi sisi mwanamke kutembea nguo iko juu ya nini? Ya mapaja. Wanawake utembea hawatembei namna hiyo. Mabinti zetu watatukua, watainukia kuona kwamba kumbe si kitu mapaja yakionekana. Mapaja yenyewe ukiona wewe utakufunga mato. Meru wametoa ni sharia. Ukipigwa mboko usije ukalalamika. 70 mboko 70. Sisi hatutaki kupigana mboko. Watangaze tu. Yoyote mwanamke atakayekutembea nguo skati juu ya mapaja, skati imembana ndani, basi itapita ni bailoyo. Hawawezi. Subutu. Nini? Huogopa atakosa cheo, lakini kuna na kwa Mungu. Kuna na kwa Mungu utawaambia hawa ma MCA. Wakaenda kishika miswahafu tudanganya sisi. Hawana msaada wowote. Sisi tunataka tusaidie kwenye dini tu. Basi dini angalau pia hamuna ghera nayo. Wengi marafiki zangu, na nawaambia kwa kuwapa majukumu kesho kwa Mola, wamuogope Mwenyezi Mungu. Na wao pia wana wasichana, wana mabinti, wana masista. Hali imekuwa mbaya. We toka tu hapo msikitini, wanawake hata hawachi, atakuja simame hapo hapo mlangoni, meshikana kiuno tena. Tamani umtokee na jagi la maji ya moto umwaie. Akhi, hatari. Tujistiri, kuondosha uchafu. Uchafu mbaya ni mato yasipate madhambi. Nikimalizia, nataka kutoa ujumbe wa Ijumaa. Ndugu zangu, mambo yalokithiri siku hizi, kumekuwa kuna tabia mbaya moja kwa familia. Sayyidina Ali bin Abi Talib, hunu ni ujumbe hasa wa Ijumaa, asema, yani ndugu ana tabia zingine, mtu akimwona ndugu yake amekosea kwenda kumuelezea mzazi, ma fulani amefanya kadhaa, ba fulani amefanya kadhaa. Ujue mzazi, hakuna mzazi anayependa kuambiwa tatizo la mwanawe. Hakuna. Hakuna mzazi anayependa kuelezewa tatizo, mwanao sijui ameiba, mwanao sijui. Na hasa ukikosea ndia ya kumwambia. Mwanzo mfuate mpaka yone hasikii yule wa kuelezwa, nenda kwa mzazi, bwana, nilikuwa nsikwambie, lakini mwanao tumejaribu sana kuzungumza naye hakusikia. Hasa wewe ndugu kwa ndugu yako, sikiliza hunu ujumbe. Sayyidina Ali asema, man ahzana walidayhi faqad aqahuma, atakayekuwa ni sababu ya kumtia kinyezi, kumtia stress, kumtia dhiki, kumtia maudhiko mzazi wake, huhesabiwa faqad aqahuma, amemkosea. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, la yadkhulul jannata aqun, haingii peponi mwenye kuwakosea wazazi. Si kila ujumbe wewe mpelekee mzazi wako, si kila ujumbe. Tutahadhari kupelekeana jumbe jumbe tu. Baba, mama, mbona upeki mazuri kama wale wendao saa zote? Ma, mume wangu sijui ana nini siku hizi wewe nikorofisha tu. Wewe fikiri mamako atasikia raha? Siku ukaenda kula skirimu humwambii ma twala skirimu hapa raha. Ma leo tuko wapi hapa furaha. Leo mume wangu anililetea night dress nzuri. We yako mume wangu hata hanijibu salamu. Wamtia dhiki mamako. Ukimtia dhiki mzazi, wewe hesabiwa umemkosea, na ukimkosea hakuna pepo hiyo. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Usisahau.